Yes, mambo vipi mtazamaji wa Bongo5 TV? Kikubwa hivi sasa tupo katika uwanja wa Taifa, uwanja wa Benjamin Mkapa, ambapo hii leo baadaye baadaye hivi majira saa 10 tunaweza tukashuhudia mchezo wa kirafiki hapa ambao utapigwa baina ya timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars dhidi ya Burundi. Mchezo huu wa kirafiki ambao utachezwa hapo baadaye baadaye, na kwa mbali kama unavyoweza kushuhudia mtazamaji, ni watu wakiwa mashabiki wa soka hawa wamefurika hapa kwa ajili ya kujipatia tiketi kwa ajili ya kuingia kwenye mchezo huu wa kirafiki ambapo utachezwa majira saa 10. Mchezo huu ambao upo katika kalenda ya FIFA, na kikubwa tutashuhudia mchezo wa aina yake, mastaa wa Taifa Stars wakiwa wapo hapa wamewasili kutoka katika klabu ambazo wanazitumikia, na tukizungumzia mastaa hao tunazungumzia akiwemo Mbwana Samatta, lakini pia bila kumsahau Thomas Ulimwengu ambaye anakipiga pale Kongo, lakini pia tunao baadhi ya wachezaji wengine ambao wapo hapa kama kina Simon Msuva, hao wote wanakipiga nje ya nchi na tunatarajia kuwashuhudia hii leo wakicheza, na bidhaa mbalimbali zinazowakilisha timu ya taifa na uzalendo zikiwa zinaendelea kuuzwa katika nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Na kwa mbali kama unavyoweza kushuhudia ni watu ambao wamejaa pembezoni mwa barabara wakisubiria muda tu ufike ili waweze kwenda kushuhudia mchezo huo. Kama nilivyokujuza tu hapo awali mtazamaji, kwamba hivi sasa bidhaa mbalimbali zinazowakilisha taifa lakini pia zinauzwa hapa na bidhaa nyingine ambazo za wale mashabiki wa klabu mbalimbali pendwa hapa Tanzania nazo zikiuzwa, na biashara zinaonekana zinakwenda vizuri, kuna utulivu na nje hali ni shwari kabisa majira haya kwa ajili ya kushuhudia hapo baadaye baadaye mchezo huo wa kirafiki wa timu ya taifa ya Tanzania dhidi ya Burundi. Na katika mchezo huo bwana, ni mchezo ambao upo katika kalenda ya FIFA na watu wana hamu ya kuwashuhudia wachezaji wao maarufu ambao wengine wanacheza katika ligi ya hapa hapa nchini, ligi kuu soka Tanzania bara, lakini wengine wakiwa wanasakata kabumbu huko ughaibuni. Na yote kwa yote kuhusiana na matokeo ya mchezo huo tutayafahamu hapo baadaye baadaye, mara baada ya kuanza kwa mchezo huo. Mtazamaji wa Bongo5, endelea kuwa nasi moja kwa moja.